Mtazamaji wa PMTV2, karibu kwenye PMTV2 Updates ambapo tunakuletea info zote zilizotokea na zinazoendelea kutokea hivi sasa. Sasa tunakushukuru wewe kwa kuwa ni mdau wetu namba moja ambaye unatusababisha kila siku kutabasamu pale tu tunapokuletea story, basi wewe si huwezi kubaki nyuma, lazima utaambatana nasi. Asa tukienda kwa siku ya jana, kwanza tukianzia tangu tarehe 24 ya Februari, lakini pia 25, hizo tarehe zote zilikuwepo ni summit ya Trace Awards ambazo zilifanyika pale visiwani Zanzibar, na siku ya jana ilikuwepo ni hitimisho za tuzo hizo, ambapo kwenye event tuliweza kuona kwamba mastaa wakubwa katika industry ya muziki, lakini pia maceleb wengi sana, wasanii wa Kiafrika, maproducer pamoja na performance kali tuliweza kuzishuhudia katika ulingo ule. Sasa na hapa siku hii ya leo tuliweza kuona nyimbo ambazo zimeweza kushinda pamoja na wasanii ambao wameweza kufanya vizuri katika siku ile ya jana kwenye tuzo za Trace Award. Na hii ni ripoti ya moja kwa moja kutokea hapa PMTV2 Updates, tukianzia kwamba na wimbo bora wa mwaka ulienda pale nchini South Africa ambapo Titom pamoja na UP waliweza kushinda katika ile ama piano yao inaitwa Shwala Bam. Lakini sio hapo tu, na kupeleka mpaka nchini Nigeria ambapo mwanamuziki Rema ambaye jana tulimuona pia katika tuzo za Trace Award kwamba alipanda na akafanya performance yake ndani ya dakika 2 tu akashuka. Yeye aliweza kuchukua album bora ya mwaka, ambapo albamu hiyo alichukua ikiwa inaitwa jina la Haze, ambapo katika kategori hiyo alikuwa anashindanishwa na Burna Boy katika albamu yake I Told Them, Asake pamoja na wengineo wengi kama kina King Promise, Stonebwoy and some stuff. Sasa tukiendelea katika best collaboration, hapa tunakuja na msanii kutokea Ivory Coast ambapo tunamfahamu kwa jina la Tamsir pamoja na Team Paia, ambao wengi wenu ambao mlikuwa mnashangaa sana kwamba imekuwaje, mbona hawajataja tuzo, lakini niwaambie tu kwamba Coupe de Matao imeweza kuchukua tuzo hiyo kama best collaboration, kwamba wasanii hao basi waliweza kutoa kitu kizuri sana. Lakini hatujabaki bado, kuna best music video ambapo Major B pia alichukua hiyo nyimbo ya Rema inaitwa DND kule nchini Nigeria, pia iliweza kuondoka katika kategori hiyo. Pia walikuwepo wengi sana wakiwa wanagombania, lakini nakutajia huyo mmoja ambaye wengi tunamjua. Lakini pia mwanadada Zuchu kwenye ule wimbo wake wa Director Forex pia naye aliweza kuwa nominee kwa kuwa alikuwepo Zuchu kule ndani pamoja na Innoss'B ambaye nyimbo yao inaitwa Nani, ni remix kutoka nchini Tanzania pamoja na nchini Congo. Mchezaji bora tunakuja hapa kwamba huyu ni dansa ambaye anajulikana kwa jina la Mankadizi kutoka kule nchini South Africa. Lakini pia DJ bora wa mwaka pia alichukua kutokea pale nchini Algeria, huyu si mwingine ni DJ Mo Green ambao wengi sana kwa nickname mnamfahamu kwa jina la Kelele, ambako alikuwa anashindanishwa na DJ kama Tyler ICU, lakini pia RJ the DJ alikuwepo humo ndani, lakini pia DJ Neptune, pia Fit King Madi alikuwepo humo ndani na vitu kama hivyo. Sasa tukija hapa kwenye best hip hop artist ambako tunakuja kuona kwamba DDB aliondoka na tuzo hiyo. Sasa na bado hawajazipata au tujaona kwamba wasanii hao wakionyesha matastiti kwamba wamefanya vizuri sana, wameshikilia tuzo zao, lakini tumeweza kuona listi ikiwa imetoka. Sasa hapo ni pale ambapo tulipokuwa tunapasubiria, ndo hapo panakaribia kufika. Pan African Awards, hapa tunakuja na Best Global African Artist ambako msanii nyota kutokea nchini Tanzania Diamondplatnumz ameweza kushinda tuzo hiyo ya kuwa Best Global African Artist, ambapo alikuwa anashindanishwa na vinara wakubwa wa muziki wa Afrika. Hapa kuna Tyla kutokea South Africa, lakini Kuna Tyler ICU pia kutokea South Africa, Fally Ipupa kutoka Demokrasia ya Congo, Burna Boy nchini Nigeria, Asake Nigeria na USA, kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Asake anaishi USA, lakini pia Rema nchini Nigeria pamoja na mwanadada Ayra Starr kutokea nchini Nigeria. Lakini pia msanii bora wa kiume, hii tuzo imeenda pia kwa Rema. Rema ameonekana kujinyakulia tuzo nyingi zaidi, kwamba Rema bwana alikuwa anashindanishwa pia na Diamondplatnumz, alikuwa anashindanishwa na Wizkid, wakina Stonebwoy, Fally Ipupa, Burna Boy na wengineo wa anaitwa na mwingine anaitwa Dilala kutokea pale nchini South Africa. Best Female Artist hii imeenda kwa Tyla pale nchini South Africa, ambapo alikuwa akishindanishwa na wengine kama kina Chelsea, Tems kutokea nchini Nigeria, Yemi Alade pamoja na Jose, huku Makhadzi pia wa South Africa alikuwa mshindani mwenza, lakini tuzo ilikuwa imeenda kwa mwanadada huyo. Na tukiangalia kwa mwaka jana, Tyla alikuwa anajichukulia mafanikio mengi sana, amenyakua tuzo nyingi sana na hata mwanzoni mwa mwaka huu. Best Live Performance imeenda kwa Fally Ipupa, na jana tuliweza kumuona pia akiperform baadhi ya nyimbo zake. Ayra Starr naye alikuwepo ni miongoni mwa anayewania tuzo hiyo, lakini pia Burna Boy pia, Tyla pia, Yemi Alade, DDB na Diamondplatnumz kutokea lebo ya Wasafi. Sasa na hapa tunakuja best producer, hapa tunamzungumzia Prime ambaye MMS kutoka pale nchini Nigeria aliweza kuchukulia hiyo tuzo. Ehe, lakini tunaweza tukajiuliza kwamba vipi, mbona tujaona kina Istukiz ndani, nani hakuwepo kwenye kategori yoyote ile kwamba ameweza kuwania. Best Global Artist, msanii bora wa muziki wa Injili, huyu ni Mercy Chinwo Nigeria, ambapo alikuwa anashindanishwa na wa Nigeria wenzake kama Ada, lakini pia Bella Kombo kutokea Tanzania, Israel Mbonyi kutokea Rwanda, lakini pia KS Bloom kutokea pale nchini South Africa, lakini tuzo hiyo ikaenda kwa mwanadada huyo. Haya, tunakuja sasa kwenye washindi walioshinda East Africa au tunasema Best Artist Eastern Africa, ambapo Bien amechukua tuzo hiyo, ameondoka nayo kidedea, yeye akitokea pale nchini Kenya, ambapo ndani ya tuzo hizo kulikuwa kuna Diamondplatnumz, kuna Joshua Baraka kutokea pale nchini Nigeria, Harmonize kutokea nchini Tanzania, Rofanani kutokea Ethiopia, Marioo kutokea Tanzania, Zuchu alikuwa kwenye kategori hiyo pia kutokea nchini Tanzania pamoja na Nandy. Lakini Best Artist Western Africa aliweza kushinda Ayra Starr kutokea nchini Nigeria, ambapo alikuwa akina Adekunle kule ndani, alikuwa Tems kule ndani, Chike, Simi, Kidi, Say Vibes and Sam. Sasa hivi tunajua kwamba Say Vibes amekuwa na mafanikio mengi sana katika mziki wake na yamekuja kwa kasi ile mbaya, lakini hawajaweza kutoboa kwenye tuzo hizo. Lakini ukija kwenye Best Artist South Africa, hapa Tyler ICU South Africa ameweza kuchukua tuzo hiyo. Best Artist wa Francophone Africa ameweza kuchukua Jose kutokea pale nchini Ivory Coast, lakini na wengineo wengi, tuzo zilikopo nyingi sana. Lakini Best Artist kutoka nchini Tanzania imeenda kwa mwanadada Nandy, ambako kwenye hiyo category Mbosso Mshedede alikuwepo ndani, Diamondplatnumz alikuwepo ndani, Zuchu alikuwepo ndani, Marioo, Alikiba, Jux, Harmonize, lakini tuzo imeenda kwa Nandy. International and the Diaspora Awards ambayo imeenda kwa the best wa msanii wa kimataifa, huyo si mwingine alikuwa ni kutokea pale nchini Haiti. Lakini pia best artist wa Brazil alikuwepo ni Duke Sensa, na wengineo wengi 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 sana. Hatukuweza kuzitaja zote kwa sababu ya muda, lakini najua mtazamaji wa PMTV2 umeweza kubahatika kupata hata at least idea ya watu walioondoka na tuzo usiku wa jana. Zitawafikia huko aliko, na sisi tunategemea kuona matashtiti tambo kwa kuwa wameweza kunyanyuka kidedea. Pongezi sana kwa wale wasanii wote walioshinda kutokea hapa nchini Tanzania na waliotuwakilisha vyema kupitia East Africa na Africa kwa Ujumla. Basi mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kuendelea kuwa mdau wa PMTV2. Wewe ni mwanafamilia wetu, lakini kama ndo kwanza unapata stori zetu, basi subscribe hapo, bofya alama kengele ili uweze kupata stori zote, na kama itakupendeza zaidi, basi uwe una like hata stori zetu na unaacha maoni yako kwamba kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Teddy Allen. Bye bye.